Kwa Kapteni Ibrahim Traore nchini Burkina Faso, bado msimamo umeendelea kuwa mkali kwa yeyote atakayeweza kupatikana na hatia ya kukutwa na dhahabu nchini Burkina Faso kwa mwamba El Capitano Ibrahim Traore ama wanaoita Sankara Part 2, ambaye amekuja kurithi nafasi ya marehemu rais wa zamani wa nchi ya Burkina Faso ambaye ni Thomas Sankara. Hivi sasa ukikutwa nchini Burkina Faso na dhahabu, haijalishi kwamba utakuwa umezipata sehemu gani, lakini wanachokitaka ni stakabadhi kwa maandishi, tena kwa uthibitisho kwamba labda dhahabu hiyo umeweza kuipata wapi, lakini pia ni katika mgodi gani na ni kwa maslahi gani na kwa makubaliano gani. Ni kama hautakuwa na maandishi yatakayoweza kuwaridhisha, basi nikufahamishe hukumu iliyoweza kutolewa ni hukumu ya kunyongwa. Yani hilo halina kipingamizi, kwa sababu wanachoamini ni kwamba utakuwa umehujumu uchumi wa nchi ya Burkina Faso. Na hiyo ni kauli strong reason ambayo imeweza kutoka kwa Rais El Capitano Ibrahim Traore, na haswa amekuwa akifanya hivyo ili mradi kwa yoyote ambaye itakuwa ni kutoka kwenye nje ya nchi ya Burkina Faso na kwenda katika nchi yao, basi umakini inabidi uwe wa kutosha, hata kwa wale wazungu ambao wamekuwa wakiingia na kuvamia nchi ya Burkina Faso. Hilo ni kama onyo, na nafikiri ni akili ya ziada, kwa sababu unaambiwa pia jambo hilo ama hukumu hiyo imekuwa ikiwalenga sana watu wanaotoka nje ya Burkina Faso. Inamaanisha kwa wale wazungu haswa ambao wamekuwa na tamaa na dhahabu za nchi ya Burkina Faso, basi onyo hilo ama pia tishio hilo pindi watakavyoweza kulisikia na kuliona, basi itakuwa inawafanya waweze kuwa makini na wahakikisha kwamba wanaenda kwa makaratasi na wanaenda kwa protocol zinazohitajika katika nchi ya Burkina Faso kwa mwamba El Capitano Ibrahim Traore. Na nafikiri ni moja kati ya best way ya kuweza kuwadhibiti wale ambao wamekuwa wakiingia kwenye nchi ya Burkina Faso na kutaka kuhujumu uchumi wa nchi ya Burkina